Oh, thank you, Aaron, for that story. And now to a disturbing story. A family from Mbande in Malava constituency, Kakamega County, was left in distress following chaos during the transportation of the body of their kin who died in unclear circumstances. According to the family, the late Tonnie Lutta was found dumped at a neighbor's compound. He was injured, naked, and his limbs were tied. He later succumbed to his injuries. However, during his funeral procession, chaos erupted and two of the mourners were allegedly shot by police officers during the melee. The driver of the hearse ferrying his remains declined to continue with the journey, forcing the family to carry his casket for burial on foot. The family is now calling for justice and answers over the death of their relative and what they say was the use of excessive force by the police during a funeral procession.
Sasa sisi tunataka kwenda kuleta ndugu yangu, wanakuja sasa sisi kutuletea usalama. Sisi tumetoka kwenda mochari, kwenda tumepata maskari wamejaa kwa njia, magari karibu 10. Kwenda huko sasa kutoa ndugu yangu, ndio kutoka huko Kaburengu gari zinatufuata, hiyo gari ya DCI.
Hata wakatupa tear gas moja ikaangukia mtoto mmoja mwenye alikuwa apepe hii mwili akaanguka chini. Mmoja wakampiga risasi pale akaumia. Na sisi tunaomboleza, hatukuwako na jambo mbaya.
Sasa kama walikuwa wanataka kufanya tu hiyo mila, haingetakana matia kasi ipiko kwa watu, risasi zitumike hapo mahali pa umati. Naomba serikali isiwe inaenda hapa na risasi na kurusha tia kasi kwa umati wa watu.